Okay, kabla ya yote tuna vitabu vyetu hapa. Cha kwanza Sunrise Ujasiriamali Unalipa, kinauzwa shilingi 6,000. Kuna hicho cha smooth juice, milkshake, ice cream, hicho kinauzwa shilingi 5,000. Pia kuna hicho cha mwisho mapishi and bites, humo tumezungumzia kwa ukubwa zaidi jinsi ya kutengeneza keki, ubuyu, vitu mbalimbali vinavyohusu mapishi. Kama utapenda utatucheki, tutakutumia kwa soft copy, kwa email au WhatsApp. Asante, twende kwenye somo la leo.
Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji ambayo ina kazi nyingi, unaweza kutumia kufulia, kudekia na kazi zingine kadha wa kadha. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Asante. Majina yangu matatu, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji. Tunaanza kuweka sulfonic acid kama hivyo. Ukishaiweka sulfonic acid, unaweka na slash, unaendelea, unaweka na slash, unaanza kukoroga kuelekea upande mmoja. Usisahau kuvaa gloves ambazo kwa ajili ya kukinga, kwa sababu hizi ni kemikali. Kwa hiyo jitahidi kuvaa gloves kama hizi hapo, unaona huyu alivyozivaa hivyo. Kwa hiyo ukishaweka sulfonic acid, unachukua na slash pia unaweka. Kama unahitaji kitabu chetu ni soft copy, utatumia kwa email na WhatsApp. Unaweza kutafuta WhatsApp tukakutumia hicho kitabu, vitu ambavyo vipo ndani ya hicho kitabu, alafu then kama utakihitaji utalipia then tutakutumia. Elimu ni gharama, haizidi gharama ya ujinga. Na imani ukinunua hicho kitabu kina masomo 60 utajifunza mambo mengi zaidi. Hapo anaweka slesi, kazi ya sulfonic acid kutakatisha, kazi ya slesi kuongeza povu. Kwa hiyo anaweka hiyo slesi, akishamaliza anaanza kukoroga kuelekea upande mmoja. Pia tuna grupu letu la WhatsApp, unaweza ukajiunga kwenye darasa letu ambako kuna wajasiriamali wengi zaidi. Kule utajiunga kule na utajifunza vitu vingi zaidi na zaidi. Unaweza ukaona sitaji vipimo, unaweza kuja WhatsApp vile vile tukakutajia vipimo ambavyo tunavitumia kwenye utengenezaji wa sabuni yetu hii ya maji ambayo inatija na inalipa sana. Kama mjasiriamali unaweza ukajifunza utengenezaji wa sabuni ya maji na ukaifanya kwa ukubwa zaidi na ikakufanikisha ikakupa kipato kikubwa zaidi. Ni hivyo, usisahau kusubscribe kama mgeni wa chaneli yetu hii, kulike na comment. Kama utakuwa na maoni yoyote unaweza kaandika kwenye comment hapo na sisi tutakujibu muda sio mrefu baada ya kucomment hayo maoni yako. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huko nyumbani. Unakoroga kuelekea upande mmoja kama hivyo anavyokoroga, ikishachanganyika unaenda hatua ya pili au hatua inayofuata. Okay, hatua ya pili unaweka soda ash, unaweka na CMC au Alka2 au booster. Kazi ya soda ash kuumua sabuni, kazi ya CMC kuongeza uzito, na Alka2 sawa tu hivyo, Alka2, booster, CMC zote ni na kazi moja. Unaweka hivyo alafu unakoroga kuelekea upande mmoja. Hapo unaweza kuona vijiko sio sahihi au unaona vijiko vichache au vingi, ila nimekata, kuna baadhi ya sehemu nimevitoa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta, unaweza ukageza alafu kuna sehemu utakosea. Kwa hiyo unaweka hiyo CMC na soda ash. Ukishaweka pia unakoroga kuelekea upande mmoja. Unakoroga kuelekea upande mmoja kama hivyo, unaweka CMC yetu hii hapo. Kuwa makini na kemikali, vumbi lake hilo unavyokuwa unaweka. Ndio maana nashauri uvae gloves. Umeona kama hivyo. Ukishamaliza unaanza kukoroga. Nakoroga mpaka ichanganyike vizuri. Kisha changanyika, unaenda hatua inayofuata ambayo hatua namba 3, unaweka maji yako.
Koroga vizuri kabisa mpaka ichanganyike na sabuni yako iweze kuumuka vizuri. Endelea. Ndoto sio kile kitu ambacho ukilala unakiota. Siku hizi ndoto tunasema ni kile kitu ambacho kinakukosesha usingizi. Kwa hiyo kama kuna kitu huwa kinakukosesha usingizi ili uweze kukitimiza, hiyo ndio ndoto yako. Kwa hiyo ishi kwenye ndoto zako. Leo niko mtaa fulani hivi hapa kwa dadangu hapa anaitwa Joyce Nandonde. Anatengeneza sabuni yake hii. Kishamaliza kukoroga hivyo, umeona imechanganyika vizuri, unaweka maji. Unaweka maji kidogo kidogo, unakoroga kidogo, unakoroga hivyo. Weka vizuri ili yasimwagike. Unaendelea kukoroga. Kama mgeni kwenye channel hii unaweza kusubscribe hapo ili uweze kupata notification ya video mbalimbali ambazo tunaziweka. Unaendelea kukoroga vizuri kabisa, unahakikisha mchanganyiko wako unachanganyika vizuri. Ukiwa na mwiko mdogo unaweza ukatafuta mti hata mkavu mkubwa. Usitumie mti mbichi kwa sababu mbichi unakuwa na maji maji yale yanaweza kutengeneza reaction kwenye sabuni yako. Kwa hiyo utafuta mti mkavu hata mwanzi au mti mwingine wote ule mrefu unakuwa unatumia kukorogea kwa sababu mfupi unaweza kukuchosha. Unaendelea kukoroga kama hivyo unavyoona hapo. Hapo ukiona maji haya unaongeza maji tena. Unaweka glycerin, hatua inayofuata unaweka glycerin. Huyu ndoo yake haikuwa na ufuniko. Kwa hiyo tunashauri kama ndoo yako haina ufuniko ule wa juu usiweke perfume. Perfume utaiweka baadaye kabisa kwa sababu perfume ina hali ya kuruka. Kwa hiyo sasa utaweka glycerin na rangi. Kazi ya glycerin ni kulainisha, kuifanya mikono yako isikakamae. Kwa hiyo utaweka glycerin na rangi. Unaweka rangi kwa kukadiria, ipo ya unga na iko ya maji kwa kiwango ambacho unakihitaji. Ukishamaliza unakoroga kama hivyo. Kama utakuwa unahitaji soft copy yetu ya utengenezaji wa pilipili ipo. Pilipili ambayo haiharibiki na kaa mwaka mzima bila kuharibika. Unaendelea kukoroga.
Mpaka unavyohisi hiyo mpaka dakika 1 hadi 2, mpaka unavyoona hii rangi na glycerin imechanganyika vizuri kwenye sabuni yako. Umeona sabuni yetu ni mzito kama unavyoiona hivyo. Bado haijawekwa chumvi. Chumvi yetu hii hapa tumeshaikoroga pembeni. Naendelea kukoroga mpaka unavyoona inachanganyika vizuri zaidi. Nakoroga vizuri kabisa hapo. Kisha maliza hapo, unachukua chumvi yako ambayo umeyeyusha, unatia kidogo kwenye ile nani yako, unakoroga. Uweki yote, unatia kidogo, unakoroga. Kwa kadri unavyoweka kidogo kidogo ndo unapima uzito ambao unauhitaji, kwa sababu ukiweka chumvi sabuni inazidi kubadilika. Kwa hiyo ndo unapima uzito ambao unauhitaji. Kwa hiyo unakuwa unaweka kidogo kidogo, unakoroga. Kama hapo tunaona sabuni yetu imeshabadilika, imekuwa mzito sana. Kwa hiyo hapo ni sabuni yetu iko tayari. Hapo utaifunika, utaiacha ipoe. Poa manake povu litashuka, utaipeki tayari kwa kupeleka sokoni. Asante sana. Kama umependa video hii usisahau kusubscribe. Kama utahitaji kitabu chetu utatucheki WhatsApp kwa namba zinazotembea. Asante, ni mimi Mwalimu Saranga.